Ni ndiraigua gũgũtiga, ndiũĩ nĩkĩ roho aranjĩra ndige gũgũtiga, ũka. Roho aranjĩra ndigagũtige na bishop wa Ndarugo mawe. Ĩni ndiraigua kũmũtiga mũno, ngũigua kũmũtiga ũmũthĩ, no roho aranjĩra ndige kũmũ, ona Jeff ona Tosu ũkai. Ĩni reke aya nginya mbe ndige mahuhie. Inyuĩ nĩ inyuĩ ndĩraigua tu kũgia ũmũthĩ, ndikwenda kũgia mũndũ ũngĩ. Judges na Satimo ũkai. Mũtumia ũyũ nĩauga kĩndũ gĩa bata mũno ũgwĩtwo Joy. Oiga atĩrĩrĩ, the anointing that you honor will always bless you. Na ithuĩ rĩ, we are only called by God with an anointing of speaking grace in your lives. And when you honor us, o ũguo tu, God does not require anything else. He requires you to honor anointing. O ũguo tu. Na nĩkĩo auga mũtumia ũcio auga rĩrĩa kambuni yake yambĩrĩirie, mwanake ũcio uma haha wa kwendia nguo anjĩrire, Bishop, kuma rĩrĩa waingĩririe magũrũ maku nduka ĩno, niĩ ndatonyete ta customer, ndatonyete ta customer ngĩkora kũu thĩiniĩ nĩ ya online, ndakenereirwo ngĩrigwo nĩkĩ ndeka. Hey, makĩnjĩra, Bishop, sisi tunakuonanga haki ya Mungu hata tukiwa hapa sometimes Sunday. Hey, Bishop, chukua kenye unataka. Hey, ngĩmera imwe nĩ ngũrĩha. Nĩ mũndũ nĩaconokaga. Ngĩmera ĩ reke imwe ndĩhe. Aracokire roka aranjĩra kuma wĩingĩre gũkũ na niĩ ti kĩndũ kĩngĩ ndĩ no gũtonya ndĩratonyire o ũguo tu, no gũtonya. Andũ aya Ngai nĩ amarathimire, na ũyũ nĩwe patron witũ wa Brothers of Compassion, ndĩmwĩtaga my fellow Ngoliai, na nĩ marathiĩte kũrĩa gwĩtagwo Azerbaijan. Judges Ngai ũthire Ngai mũndũ angĩaumĩte Ndinda. Na huyo hapo kwa screen ni Satima. In the year 2025 kũrĩa kwa Duracot, kamũndũ gaka ũrona kaigana ũũ nĩko kendetie rangi ũrĩa mũingĩ biũ bũrũri wa Kenya, tondũ kũrĩa gũtwaragwo andũ arĩa mekĩte wega biũ kwendia product ya andũ acio. Na rĩu nake akĩgucia ũyũ, ũyũ nĩwe wagucirie ũyũ, reke ndĩmuone na gũkũ gũthiaga, ũyũ nĩwe wagucirie ũyũ akĩmũtonyia kuo. Nako rĩu kamaina ka Ndinda rĩ karoka ge koru ke hakuhĩ kũhetũka ũyũ. Rĩu nĩwona harĩa nake Judges Hardware, nĩwona yao yake yaku ĩretwo ehe oh ira nĩ kĩrĩa. Nake rĩu ũyũ rĩ, nake rĩu nĩwe maraheire kĩheo kĩa mũndũ ũrĩa ũkĩte na bunjo kwendia product ĩyo. Nĩ wacio makĩamũkĩra iheo ciao kũrĩa Azerbaijan. Na ũngĩtuĩria andũ aya no arĩa matindaga na bishofu all around, no ngari ndĩmatwarĩte kũu, no ngari nyendagia rangi, no ngari ndĩ hardware. It is the anointing that you honor. Na rĩu andũ aya nĩ arathime na maroiga atĩrĩrĩ, inyuĩ nguga ũhoro wanyu rĩu njuge inyuĩ aya ona nĩ waheirwo award, nĩ mũracigĩrire. Hapa kuna watu wamepewa award na wakuenda. Francis Wakuku peke yake ndiye alienda. We nĩ ũraheirwo award kũrũri, ti kũrũria. Jared nĩ ahetwo. JCM TV tuhetwo award ya Ngai ithatũ anga inya. Reke Francis nĩ agũcirehe. No Boni nĩ ũhetwo ona ndũĩ. Ciana Francis Wakuku no ũrandũmĩire kũrĩa kũretwo etwo Angaza Awards. Angaza nĩ mũhetwo na mũtiũĩ. Na koguo aya inyuĩ mwe mathĩna manyu maumana na aya, tondũ na inyuĩ rĩu kanitha ĩno upcoming director ũkĩte wega biũ na agathiĩ wega biũ, no nĩ tũramenya we maguta maku nĩ ma wagatiba, we nĩ ũndũ wa wagatiba. Nake ũcio endetie mahiga rĩu aratwara nginya Mombatha, augire mawe ni ya Mungu, huyo Mungu akamshukia. Na wenda gwaka na kũgũra mahiga wethe mũbishofu, na no aratũitĩire mahiga athuri othe marĩa marakire gũkũ. Na athuri a kanitha ũyũ Ngai amũrathime nĩ kũhe mũthuri ũyũ wĩra, wĩhũre irũĩ rwega. Nake ũcio nĩ mwendia wa ngari, ũcio endagia ngari.
Na thutha ũyũ nĩ aratwĩra nĩ ekũhingũra kambuni ĩngĩ ya gas. Tũthiĩte wega. Nake Jeff nĩ mũkiũĩ wĩra wake nĩ ũthiĩte wega mũno wa gũtũma andũ mambĩrĩrie biacara akamahe mbeca, na kanitha ũyũ nĩ ateithĩtie andũ aingĩ mũno makambĩrĩria tũbiacara. Na mũtumia ũrĩa nĩ ararĩkirie ũyũ, we simama, mũtumia ũyũ nĩ ararĩkirie gwaka mũkawa wake, na nĩndĩraikĩirio mbica nĩ Kate. Koguo mũndũ wothe weranĩire kĩndũ kĩa mũtumia ũyũ Ndung'u, ũmenye rĩrĩa cikũrehwo nĩgetha ambĩrĩrie wĩra, na etereire thiĩ ngamũhingũrĩre. Ũguo mũndũ wothe niĩ nderanĩire mboco ikũnia na kĩ na mũtu wa cabaci na wa ngima ĩtiguo na maguta, nona nĩndĩraririkana. Haya, mũndũ wothe weranĩire kĩndũ gĩake a submit the Lord store getha mũtumia ũcio ambĩrĩrie biacara yake. Na koguo mũrũgamĩte o hau. Francis Ndaguatha oka. Niliwaambia katika ushirika na watu wote ambao wako JCM lazima uingie katika ushirika. Na niliwaambia katika kila ushirika mimi hufuatilia sana kujua ni nani amefinyika kimaisha. Na muthuri ũyũ nĩ mũĩ nĩ wa gũkũ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie, na huyu mzee amekuwa mgonjwa, na kuna siku alikuwa na mtoto alisumbuka sana mambo ya shule, na kwa hivyo nikasema, kwa sababu last Sunday tulikuwa kwa ushirika wa 60 and above, this Sunday tumeingia ushirika wa wazee, next Sunday tutaingia ushirika wa vijana, ndio ile Sunday ingine tuingie ushirika wa widows, alafu huo ushirika mwingine tutajua. Tulisema every Sunday we must empower somebody afanye kitu, hata kama si kubwa, aondoe kale kashida kadogo ako nako. Na mimi nikasema nitaomba Mungu every Sunday nisikosange 10,000. Nao hawa wakasema ili kushukuru Mungu kwa sababu ya kuwapeleka na kuwarudisha, wakasema kila mtu ataniongezea 10,000 10,000. Sasa na nyinyi hapo itaneni kama mkutano, nyinyi hatutawapea figa, kutaneni hapo mudiscuss tu, ile mtatupea tutapokea. Hata mkitupea 1,000 sisi who are we to aeroplane ndikiri ndege cokanĩrai hau ta athuri arĩa 24 mainaga wĩ mũtheru wĩ mũtheru, mũrani ũrĩa mũgwĩka. Kwa hivyo mzee, leo in our Sunday support system, wewe ndio tumemulika leo. Uende ununue dawa, uende ununue chakula, na Mungu wetu atakubariki sana. Kwa hivyo cianyu ciĩ cash. Aya, mutikirehe okorwo ciĩ cash. Aya, wacha nisikie nao hawa wangwana nigetha muthuri ũyũ akiume haha aikaire ta muthuri, githĩ tiguo? Kanitha no wa kũrutana irima o hanini, ndio maana watu waanze kujua haja ya kuingia katika ushirika. Kama hauna ushirika utapata shida. Are we together? Na niseme hivi, kama unajua katika hili kanisa hauna ushirika, nimeona watu wengine wanapitia kajia kabaya sana. Wewe haukujangi ushirika, hauna membership number, na ukienda ofisi namba yako itafutwe ikose. Unaingia Facebook kusema JCM hatusaidianangi. Sisi hautatumia bloggers kuintimidate kanisa. Ni ufuate sheria ya kanisa ama ujipange. Ukiambiwa uingie ushirika wa 60 and above, ingia. Ukiambiwa uingie ushirika wa wazee, ingia. Arama yako utiko kiga mara yake. Nimesikia mwingine hapa juzi ameenda TikTok kusema ati sisi hatumpeagi chakula Ya children's home na tuko na watoto wake watatu secondary. That's very wrong. Hiyo ni makosa na mmwambie nimesema ni makosa. Uratiga ithuĩ uratũtiga Kenya ukanengagira Wairimu wa Kimani atũpostie America ati nigetha tugure guoya tuguteithie. Ithuĩ nĩ tũrĩ watho na mĩtaratara. You won't use social media to intimidate us. Kama hujulikani ushirika haujulikani. Mwingine ameenda Facebook kusema bibi yake hatumsaidii na bibi yake ako Mombasa na ni Muislamu. Alikuja hapa akapatiwa kadi na Mr. Charles, alafu akapotea kanisa mwaka mzima. Hatoangi sesi ya wazee, bibi yake hajulikani kwa ushirika wa mama. Alafu tu kwa sababu unafikiria Bishop Ben anafaa kupakwa uchafu, unakimbia Facebook kusema huko ati kanitha ĩyo ndĩteithanagia, ĩyugithagia nĩteithanagia. No, that is not the direction. Ukiamua kuingia TikTok, toa msaada wako huko. Ukiamua kuingia Facebook, toa msaada wako hapo. Ukiamua wewe ni wa JCM, kaa na uingie katika ushirika. Na watu wakiokoka hapa, huwa mnaona nikiwaambia waingie katika ushirika, sababu sisi tuna msaada wa washirika wetu na tuna msaada wa yule mtu tumehurumia kutoka nje. Si ni ukweli? Ni kuri mundu uhutagia ngoro citu na ti wa guku, tukamwita kuma na nja tumunengere guoko, githĩ tiguo? Kwa hivyo mtu aingie katika ushirika. Na sasa waambiwe, Ndung'u, listen to me, mkiwa na Hiram, if anyone does not come through your office so that you confirm from Mr. Charles, so that you confirm from Kate and confirm from Mama Irongo, or confirm from Mary and Florence, kama mtu hana membership number, sisi ole wake. Na kama kanisani mtu anataka kutumia force ili atuaibishe mitandaoni, sasa hiyo mitandao anajipanga nayo. Are we together? Si hata ule mama mtoto wake alifariki na si mshirika wetu, lakini kwa sababu ni mshirika wetu na anaheshimika, tuliingia kumshikilia. Are we together? Kwa hivyo tupite hiyo njia. Na ndaria kaundu kau no horeri muingi. Ona uge ti ndungiuga nĩ kũregana ndĩranegena i. Anene ithe aithe itũ marĩ gũkũ thĩ. Haya, nao hao wakiwa hivyo, ndiguaga nĩ mũgũkinyia icio. Tondũ nĩ ndĩkĩmũgiangĩte kiumia kĩrĩho. Na we rũgiri nĩ rũmũ na waugire no ũraheana rangi. Kana wĩricũkĩtwo? Haya, Mr. Charles atĩ nĩ woririe ũkĩrwo ũgĩre rangi ndũrĩ wathiĩ. Niĩ ndiugaga athuri akũrũ nĩ aremi. Ulipewa rangi utaendea ili ibu atupakie hiyo ukuta na rangi yote tulipewa na Satima. Mungu wetu akubariki. Haya, kwa hivyo kitue namba yake. Kwa hivyo huyo mzee, wale wakiwa wanne hivyo wametupatia 30,000. Simwapigie makofi. Na sisi tukiwa watatu tukatoa 30,000. Kwa hivyo mzee, tumekusupport leo na 60,000. Nini juu icio cigũkuoya handũ. Si Mungu wetu akubariki na akutende mema. May God bless you. Ngai akũrathime. Pigieni mzee Ndagwadha makofi mazuri. Amen. Asanteni. Ukai inyuĩ erĩ. Mũtigĩcokerie customer cianyu ngatho tondũ no marakĩgũra, no maramuona. Rũgama hau mwĩre customer cianyu nĩ wega tondũ mũrathire karũgendo mũtangĩhota gũkĩrĩhĩra kidogo.
God is good church. Mwathani agocwo. Niĩ njĩtagwo Victor kana rafiki wa Satima na nyendagia rangi Oro Master, rangi wothe wakinya plaster hau twambanagĩria nawe. Niĩ nĩ gũcokeria Ngai ngatho na encourage mwanake ũcio uma haha watigwo nĩ aciari ake. Ithuĩ twatigirwo tũrĩ anini na nginya ona gũkinya gũkũ tũtiũĩ twakinyire atĩa. Koguo mwanake ũcio Bishop agũkuhĩrĩria Tũrehere na ũyũ tũkũmũtindĩka. Wa kerĩ nĩ gũcokeria customer citũ ngatho na Ngai amũheage nyingĩ cia gwaka getha mwaka mũgatũrũrĩra rangi getha na ithuĩ tuona kĩndũ tũkahota kũnyitĩrĩra andũ arĩa matarehota. Ithuĩ twathiĩ kũrĩa twarĩ kũgũrĩra Bishop kĩheo tũkĩririkana arĩ UK, tũgĩkiuga mbeca icio rĩ tũke tũrathime mũciari ũmwe atwĩre kiugo kĩmwe tu, rathimwoi na mũtikanage. Asante sana, mũkorwo na wiki njega na mũthereme.
Amen.
Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Na niĩ njĩtagwo Judges wa Mahogany kana KJ Paints. Gũcokeria customer aitũ othe ngatho harĩa marĩ thĩinĩ wa Kenya thĩ na thĩ yothe. Na niĩ nĩ nyonete maciaro ma Compassion tondũ kuma Bishop ndanengera Boni nduka ya Gĩthũrai, ndoka bypass nĩho Satima ngucirie akĩnjĩra nyambie kwendia rangi bypass. Koguo nguga andũ mathiĩ na mbere na kwendana, ndũgathũre kuonia mũrata waku gacĩra, onaniai tũnyitanĩre tuoyane ithuothe. Ngai amwĩke maũndũ mega na amũrathime.
Pigieni Judges makofi mazuri. Reke ngwĩre ciĩko icio maithori macio marĩrwo nĩ mũthuri ũrĩa harĩa. Anake aya akwa ona ũngĩtinda ũkĩmahũra matingĩhũrĩka, na ũngĩtinda ũkĩmatindĩka matingĩtindĩkĩka nĩ ciĩko icio. Kwa hivyo Sunday, rĩu Sunday, Karanja ako wapi? Karanja na Gatuthu, muingie kwa vijana, muangalie yule kijana amefinyika sana, hata kile atapata akianza kuanza biashara aanze, na mfanye due diligence. Vile Mr. Charles nilimwambia on Monday, amenipatia mzee. Mama Irongo the same nilimwambia, kanipatia mama mwingine ako na shida. Kwa vijana pia uingie uchimbue kabisa, hata unaweza enda kwao nyumbani uangalie huyo kijana, mkiwa na your patron hapo Pastor Frank, mchunguze yule kijana anapitia hali ngumu, uniletee. Alafu next Sunday ile ingine naye Kate aniletee widow mmoja mwenye amefinyika sana. Na hii Sunday tunayoenda tutaifanya as families. Familia yangu isimame, familia ya Beth na bwana yake simama, familia ya George simameni, familia ya Dante huwa simama. Ni familia gani ingine? Acha nichague familia ingine. Acha nichague familia ingine. Mimi ndio nitachagua familia. Kama huna familia unaniangalia kwa nini? Si ujipee siku. Familia ya Mbalia simama, familia ya Wainaina simameni, familia ya Pato msimame. Muende mjipange. Sunday Compassion ya Sunday ni sisi tunafanya. Kwa hivyo nikiwatuma mjipange, mimi huwa nawatuma muende mkasucceed. If you have faith that on Sunday it shall be doable, you have faith that during the week God will open your doors. Amen. Si Mungu wetu awabariki. Na kama hutaweza unipate kwa ofisi uniambie hutaweza. Situmpigie makofi. Kwa sababu nataka kuhubiri, masaa yetu yameenda, na mimi naelewa tuna kanisa letu la JCM Church Kahuro na limekuja, but allow me to break this good news to you. Unajua Bishop Kimani alikuwa hapa na Mungu wetu ni mwema. Sasa kule United Kingdom tumefikisha kanisa letu la 4. Pigia Yesu makofi mazuri. Na kwa hivyo watu wote wale wako kwenye kule, rudisha kamera hapa. When I'm saying a serious thing, unaweka kamera hapa. Rais akiaddress nchi aumulikagi bodyguard. Kule UK, United Kingdom, and my good friend and my sister Reverend Beth Wina, baba yake amekuwa askofu zaidi ya miaka 30 kule UK, na nilienda kutembea kwao wakati nilikuwa kule. Sasa huyo mchungaji anaitwa Reverend Beth Wina Ndiye atakuwa mchungaji wetu wa JCM Church Telford in the North Wales. Kwa hivyo wale watu wote wako North Wales, we now have a JCM in the Telford City, North Wales. Kwa hivyo mutafute Reverend Beth Wina, ako chini ya JCM, na jana barua zake zilienda. Tulitumana barua zake za kuhubiri na the statement of faith from JCM Church International Kenya. Na sasa watu wale wote wako North Wales pale Telford tuko na kanisa. Allow also me to mention this. Wale watu wote wako kule Marekani, pastor wetu Pastor Charles Wachira anawakumbusha kwamba kanisa la JCM kule USA, this is the street 9601 S Tacoma Way, Lakewood, WA 98498. That is the address. Wale wako Marekani na hamjuagi mahali JCM Church iko in the United States of America, utaenda pale 9601 S Tacoma Way, Lakewood, WA 98498, na utapata pasta wetu pale, Pastor Wachira. Ninajua tuna wageni kadhaa wametutembelea leo, lakini ninaheshimika sana sana kwa dakika moja tuweze kusalimiwa. Mnajua JCM Church tulitengeneza uhusiano mzuri sana na hospitali ya Jumuiya Hospital kupitia our brother Dr. Philip, na sasa siku ya leo nimeheshimika kutembelewa na CEO wa Jumuiya Hospital. Simuweke mikono pamoja tunapomkaribisha ili aje atusalimie. Weka mikono pamoja. Welcome Mr. CEO. Nimeheshimika leo kuwa na wewe hapa pamoja na Daktari Philip. It is a great effort that he has made despite your schedules, ukakuja hapa kusalimia hawa washirika wetu. Karibu sana, karibu sana. I am so thankful. Karibu, karibu sana. Atusalimie and the team from the Jumuiya Hospital.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. This is a very big church. It's awesome. It's awesome to see you from here. And we thank God. My name is Nick Nyaga. I love the Lord as my Savior. And it's a great pleasure to be with you, to fellowship with you this morning and afternoon. One thing I say is that we are ordinary people in Jumuiya Hospital. We are ordinary people. We have an ordinary hospital, but we have an extraordinary God. Sisi ni watu wa kawaida na kanisa yetu ni ya kawaida, lakini tuna Mungu ambaye sio wa kawaida, ni Mungu wa ajabu. And that is our testimony, kwa sababu tumeona pahali ametutoa kwa muda mfupi tu, miaka 4, na pahali ametufikisha. Hata kuwa na ushirikiano na hii kanisa ya JCM, Bishop Ben, kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu. And to be able to serve you people in JCM and to serve others around us, to give them a hand of fellowship even as we treat them. And I was very encouraged about what the Bishop talked about, Rongai and the boda boda riders. You know, one thing that maybe people don't know is that the biggest medical condition globally, but also in Kenya, the one that kills most people, that impoverishes most people, is actually injuries. It's not cancer. Cancer is number 3. Number 1 is injuries, followed by mambo ya roho, heart conditions through high blood pressure. That is number 2. But number 1 is injuries. And that is what we mainly deal with in Jumuiya hospitals, is those ones who have had accidents, Injuries, whether they are beaten by their wives or they are beaten by their husbands, all those injuries put together, they are the number one in terms of injuries. And hiyo ndio tunashughulikia upasuaji. Our hospital is mainly surgical, and we have seen quite a good number of people from this church. And when we go out to do the medical camps, those are the people we look out for so that we can treat them and take them back to work so that they don't stay at home and leave their families suffering. And so what Bishop talked about, the widows who have been left by the riders who have died and so forth, those are the people we identify with. With me here, we don't want to take much time, is my team. And I can ask them to mention their names. I know Philip is well known here, but Philip, you can start.
Praise God, church. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo kanitha. Well, njĩtagwo Mujuga wa Njuguna na ndĩ mũhonoku, and I'm also an employee at Jumuiya Hospitals. We are here because of Compassionate Gospel, and we say Compassionate Gospel is a global thing. Thank you so much and God bless you.
God is good and all the times. Mwathani agocwo. Marĩtwa njĩtagwo Ng'endo, ndĩ mũruti wĩra wa Jumuiya Hospitals, and we are honored to be here today to share the word of the Lord together. Na Bishop, thank you very much. You're doing a good work, good job together with your team. Mungu awabariki na muthie na mbere kuhunjia kiugo kia Ngai. Nĩ wega.
Daktari, Dr. Bishop Ben, welcome.
Thank you.
Tunawapenda sana, ndio maana tuko hapa. Unajua mdosi yako mtaa, sitaongea mengi, but we came with a few gifts that would request our CEO to hand over. Na tunaomba tafadhali Bishop usipeane hizi zawadi. Hizi ni personal. Tafadhali.
Sitapeana.
Tafadhali. And allow me to welcome Reverend Joy. Please, Reverend Joy, come. And as Bishop has continued to say, hospitali yetu tunashare vision na nyinyi. Nyinyi ni compassionate ministry. Sisi, one of our core values is compassion. And we are happy and we are delighted.
Yeah, we promise you that we will keep the gifts. Hatutapeana. Thank you so much, my CEO. May God bless you.